Sekta ya maji. Mradi wa maji Shongo Igale wenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 3 na milioni 345 ambao umekamilika kwa zaidi ya 100%. Mradi huu unahudumia zaidi ya wakazi 80,000 wa Mbalizi na maji yake ni maji safi na salama. Mradi huu umetekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi imara wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mradi huu wananchi wa Mbalizi watakuwa mashahidi, wanapata maji safi na salama. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Na pale kuna mradi mwingine, mradi ambao uko Iwambi, mradi wa bilioni 4. Mheshimiwa Rais juzi tu ametupatia zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kutekeleza mradi ule pale katika eneo la Iwambi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Iwambi. Kuna Mbalizi, kuna Iwambi. Kwa mradi huu unaenda kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaondokana na changamoto ya maji katika eneo hilo. Lakini mradi wa maji wa Matwiga wenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 tayari umekamilika kwa 85%. Mradi huu utaweza kuwahudumia zaidi ya vijiji 16 kwenye wilaya ya Chunya. Na kama mnavyofahamu, wilaya ya Chunya ina changamoto kubwa ya maji. Changamoto ya maji ya Chunya inakwenda kupewa majibu na Rais Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, huko huko Chunya Makongorosi, mradi umekamilika kwa zaidi ya 99%, mradi wa bilioni 2.8 ambao umetekelezwa katika eneo la Makongorosi. Hata ukienda pale Matundas kuna mradi wa maji umekamilika na hivi sasa wananchi wanapata maji safi na salama ambao umetekelezwa na wenzetu wa RUWASA. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Najua wanachunya watakuwa wanafurahia maji safi na salama baada ya muda mrefu kuyakosa maji safi na salama. Muhimu ni kwamba kufahamu mamlaka ya maji pamoja na RUWASA na kadhalika, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 19 na milioni 456. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais akasema haiwezekani. Jiji la Mbeya lina changamoto kubwa ya maji, lakini ukienda wilaya ya Mbeya DC ina changamoto kubwa ya maji. Majuzi tumesaini mkataba ambao utatoa lita zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuhudumia maji mkoa mzima wa Mbeya ikiwemo Mbarali. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mradi huu maarufu unaitwa mradi wa Kiwila ambao tumeshasaini kandarasi juzi. Maana yake ni kwamba sasa Mheshimiwa Rais ameshawasha treni, limeshakolea moto. Sasa tunakwenda kutekeleza mradi mkubwa wa maji katika mkoa wetu wa Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu.